Habari mtazamaji, ninakukaribisha katika mtiririko wa masomo yetu ya kujifunza Biblia kupitia mwongozo wa kujifunza Biblia. Na baada ya somo lililoisha lililokuwa zuri sana, lililokuwa linazungumza juu ya uasi na maombezi, tulipoona jinsi ambavyo wana wa Israeli walitengeneza ndama na mambo kama hayo, jinsi ambavyo walikosa uvumilivu kwa siku zile chache ambazo Musa hakuwa pamoja nao. Basi hatimaye tena katika wiki hii tutakwenda kuangalia somo linasema, nakusihi unioneshe utukufu wako. Ninakusihi uendelee siku katika muda kama huu tutakapokuwa tukijadili somo hili. Brother Machibya, tupate ombi.
Tunakushukuru Mungu, tunaomba uongozi wako katika kujifunza kwetu siku ya leo, ukatuongoza ndivyo tuomba katika jina la Yesu Kristo, amina.
Amina. Naam, katika wiki hii utakuwa pamoja nasi mimi Prego Longo nikiwa mwenyekiti, nitakuwa pamoja na Sister Gwantwa katika kuchangia, lakini pia tutakuwa pamoja na Brother David Machibya katika kuhakikisha somo hili linakwenda kwa uzuri.
Amen.
Fungu la kukariri linatoka kitabu cha Kutoka sura ya 34 fungu la 6 na la 7. Mimi nitalisoma, lakini ninakutia moyo uwekeze nguvu katika kukariri fungu hili. Bwana akapita mbele yake akatangaza, Bwana, Bwana Mungu mwingi wa huruma, mwenye fadhili, si mwepesi wa hasira, mwingi wa rehema na kweli, mwenye kuwaonea huruma watu elfu elfu, mwenye kusamehe uovu na makosa na dhambi, wala si mwenye kumhesabia mtu mwovu kuwa hana hatia kamwe, mwenye kuwapatiliza watoto uovu wa baba zao na wa wana wao pia, hata kizazi cha tatu na cha nne. Kimsingi haya ni maneno ambayo Mungu anatangaza mbele ya Musa kuhusiana na sifa ya Mungu alivyo. Brother Machibya, katika utangulizi, karibu.
Naam. Asante. Utangulizi, mwandishi anaonyesha namna ambavyo kukua kiroho ni kitu cha msingi.
Naam.
Anachukulia mfano wa mtoto mdogo ambaye tunaweza tukasema yuko darasa la kwanza.
Naam.
Anajifunza kuhesabu 1 mpaka 100. Sasa anasema vipi kama huyu mtu akafika chuo kikuu alafu kitu anachokiweza pekee ni kuhesabu 1 hadi 100? Tunasema elimu yake ni amefeli. Yaani matokeo ya elimu yake ni kufeli kukubwa. Kwa hiyo tunatarajia popote mtu anapokuwa katika kujifunza lazima awe na ukuaji katika maarifa.
Naam.
Vivyo hivyo uhusiano wetu na Mungu unatakiwa uwe katika mchakato ukuaji, mchakato endelevu ambao hauna mwisho. Napenda kile ambacho Paulo pia anakiandika kusoma kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ya 13, mahali ambapo anazungumzia sana kuhusu upendo. Huku chini mwisho kabisa anasema, nilipokuwa mtoto mchanga nalisema kama mtoto mchanga, nalifahamu kama mtoto mchanga. Ukiangalia hapa alikuwa azungumzia uchanga wa kiumri, ila anazungumzia uchanga wa kiroho. Kwa hiyo kumbe katika hali za kiroho kuna nyakati za uchanga, kuna nyakati za kukua, kuendelea. Hatuna mwisho wa kukua katika kiroho, lakini tuna kuendelea kukua zaidi tukikaribia kimo cha Yesu Kristo. Kwa hiyo tutaenda kuangalia Musa namna ambavyo alikuwa katika hatua za ukuaji wa kiimani.
Katika ukuaji wa kiimani tunapozungumzia experience ya Musa na vinginevyo, lakini pia tunazungumzia experience ya mimi kama Mkristo binafsi. Ninawezaje kupima kwamba nimetoka hatua moja huenda nikaenda hatua inayofuata, au nimekawia katika hatua moja, sikui kila mwaka kila siku? Ninawezaje kujua, dada Gwantwa?
Kwa ufupi naweza nikasema yani, unajua kuna vile vitu ambavyo utapitia kwa sasa hivi kitakusumbua, alafu baada ya muda ukija ukipitia tena au ukipitia kitu nasema hali sawasawa na hiyo, yani uzoefu ambao ni sawasawa na huo, hapo sasa ndo unajua yani jinsi utakavyofanya wakati huo, yani kwamba haitakusumbua kama kipindi kile cha nyuma, kwamba kipindi kile nilikuwa nikifika hatua hii yani naogopa kabisa, naweza hata nikashindwa hata kufanya vitu vingine, lakini sasa hivi naweza kufanya vitu vingine na naweza kujua nini kinakuja mbeleni na najua jinsi ya kujiandaje hata kihisia na hata vitu ambavyo natakiwa nifanye.
Naam.
Kitu kingine ambacho naweza nikaongeza ambacho tutaona wiki hii ni kwamba tutaona Mungu ana sifa gani, na pia sifa za Mungu ambazo tunaziona katika Biblia, je, ndio sifa ambazo sisi tunaziamini au ndio sifa ambazo tunatembea nazo? Maana hapa tunachoona ni kama vile unajua ukikaa na mtu unajua kuna sifa zake ambazo unaweza ukazifahamu kwa haraka, lakini kuna ile ukishajua, yani kuna kitu ambacho mtu anaweza akafanya, unaweza ukafikiria hii labda amefanya kwa sababu ya kiburi au labda amefanya kwa sababu ya majivuno, lakini ukija kumjua vizuri unajua hapa kuna kitu alikuwa Yaani unakuwa na uhakika kabisa hichi ndo alichokuwa anamaanisha. Kwa hiyo hivyo ndivyo tutakavyokuwa na kumjua Mungu katika somo hili, tutapata hiyo changamoto.
Nadhani tunapozidi kuendelea huko mbele tutakutana na uzoefu ambao Musa alikuwa nao na Mungu. Kufikia hatua Mungu anasema atazungumza uso kwa uso na Musa. Tunaona inafika sehemu Musa anakuwa karibu na Mungu kiasi kwamba ana reflect ule utukufu wa Mungu physically. Ukuaji ni hatua. Basi mtazamaji, nipende kukutia moyo kwamba usiache kuwa pamoja nasi katika wiki hii. Tutaangalia ukuaji katika hali ya kiroho, jinsi gani tunamsogelea Mungu, lakini tutaangalia sifa za Mungu. Tutaona hiki kichwa ambacho kinatajwa hapa, kichwa cha somo la wiki hii, NAKUSIHI UNIONYESHE UTUKUFU WAKO, jinsi ambavyo Musa aliweza kuona utukufu wake. Nikusihi usitoke katika kiambaza chako kila siku inapofika wasaa kama huu, tutakuwa tukiendelea kujifunza. Na siku ya kesho, dada Gwantwa, tutaangalia somo linasema hema ya kukutania. Basi tuombe. Uhimidiwe Mungu, tunakushukuru kwa kuwa uko pamoja nasi. Tunakushukuru kwa kuwa wewe ni mwingi wa rehema, kama ambavyo tumeiona sifa yako. Tunakushukuru kwa kuwa unatuhitaji tukue kiroho. Tunakushukuru kwa kuwa unahitaji tukutambue sifa zako katika maisha yetu. Tunaomba uwe pamoja nasi tunapoendelea kulisoma somo hili katika jina la Yesu Kristo, amina.
Amen.